Hello, mambo vipi? Uko bien na kaza. Leo nataka tuangalie jinsi ya kuuliza majibu ya Green Card Lottery. Pia kujiandikisha huwa wanapatia watu wenye wamejiandikisha confirmation number. Hiyo confirmation number inakuonyesha kama umejiandikisha uko registre kule machine, ndo wanafika wanakupatia karatasi kama hii mbele yenu, inakuwa inaandikwa iko jina, ile confirmation number na mwaka uliozaliwa. Alors, tunaenda ku site, tunaingia mu Google ni www.dvprogram.state.gov, njo site officiel ya Green Card au ya DV Lottery inakuwa iko pale, unaweza kuipata ku Google Chrome, ku PC, pote tu inapatikana. Alafu sasa ukishatia ile confirmation number unakuwa unatia na date yako na jina, panafika panakuja hii lettre hapa. Hii lettre ndio yenye na kuoneshaka kama uliweza, kama walikuchagua mwale watu 55,000, wanakutumia lettre imeandikwa date, jina, hapo unakuwa umekuwa selected na ile case number. Case number yako inakuwa iko huko chini. Akisha unafika una apply DS 260. Ile DS 260 ni kama kuomba visa yeah. Alors inakuwa na kuonesha KCC yote zaidi zaidi. Panafata sasa, hii ni lettre, sijui naweza sema ni lettre, ila ukishatia ile confirmation number unatia jina lako, unatia tariki, date ya kwa kuzaliwa, wanafika wanakuletea hii kama hauko, yani hapo inakuonyesha has been not select, haukukuwa select no, inabidi unajaribu tena mwakani. Isikukati nguvu, maana ni mchezo wa bahati, ni mchezo wa bahati nasibu, sio kusema kama mimi niko na mtu kule akinichezea Ulaya nitaweza. Hapana, ilikuwa ni bahati. Kama Mungu amekuandikia inakuwa ni bahati yako. So ndo hivyo kwa watu watakaouliza. Baadhi ya watu wakishaona wameweza, wanaanza furahi, wanafurahi. Ukishauliza unafurahi, maana kwa ni furaha, ni bahati, sio ya kila mtu. Maana kuna watu washafaa miaka ngapi wanacheza, lakini bado hawajafikiriwa, ni wengi tu. Sasa kama ushauri wangu naweza kukuambia usifurahi sana kama haujapata visa, ama usitangaze tangaze sana kama haujapata visa. Na kwa wale watu wenye wanakuwa wamekosa, sio ndo mwisho, sio ndo ukuwe na stress, hapana. Sio ndo kusema oh mimi, hapana. Inabidi unajaribu tena mwaka kesho, unaangalia, usikatiki nguvu, maana ni bure. Kama ni bure basi ni kujaribu, ni kujaribu mpaka siku unaweza, bila shaka unafikia ile ndoto yako ya kwenda Marekani ndani bila shida yoyote ile. Kitu gani kinatakiwa ukishapita? Ukishapita inatakiwa unatafuta vitambulisho na apply DS 260. Ukishamaliza ku apply njo unafika unakamata, unangoja second letter yako. Kwa uko unangoja second letter yako, inakubidi unatayarisha vyote, ma vitambulisho, unatafuta ma attestation de naissance, kila kitu unakuwa uko nacho karibu, maana wakishakuita kwa ambasade inatakiwa uende na kitambulisho, uende na kila kitu. Ndo hivyo kwa wale wanaosubiria huyu mwaka majibu, msubirie mkiomba Mungu awasaidie. Inakuwa mwisho wa video hii, nitawaomba mlike, msubscribe na mshare kwa ndugu zenu. Asante sana.